Heri jina la Yesu. Oh, heri jina, heri jina, heri jina la Yesu, heri jina,
Heri jina, heri jina la Yesu,
oh, heri jina,
heri jina, heri jina,
heri jina,
heri jina la Yesu,
oh, heri jina,
heri jina, heri jina la Yesu,
heri jina,
heri jina, heri jina, heri jina la Yesu.
Sema heri ni jina,
heri jina, heri jina,
heri ni jina,
heri jina la Yesu.
Oh, heri ni jina,
heri jina, heri jina,
heri ni jina,
heri jina la Yesu.
Heri wokovu,
Heri wokovu, heri wokovu wa Yesu.
Oh, heri wokovu,
heri wokovu,
oh,
heri wokovu, heri wokovu wa Yesu.
Oh, heri furaha,
Heri furaha
ndani ya Yesu,
heri furaha ya Yesu.
Oh, heri furaha,
heri furaha,
furaha,
heri furaha,
heri furaha,
heri furaha ya Yesu.
Oh, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo. Sema nafsi yangu,
nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo.
Asema nafsi yangu,
nafsi yangu ya kungoja Bwana
kuliko
walinzi wangojavyo.
wangojavyo, Sema nafsi yangu,
nafsi yangu ya kungoja Bwana
ya kungoja kuliko walinzi
wangojavyo asubuhi.
Oh, wale wote wamngojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Wale wote,
wale wote
wamngojao Bwana
Wote wangojao Bwana
watafanywa upya nguvu zao maisha. Wale wote
Wale wote wangojao Bwana
watafanywa upya nguvu zao maishani. Wale wote,
Wale wote wangojao Bwana
watafanywa upya nguvu zao maishani. Oh,
Wale wote wangojao Bwana watafanywa
nguvu zao. Sema nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kungoja Bwana
kuliko walinzi wangojavyo. Nasema nafsi yangu,
Nafsi yangu
oh,
ya kungoja Bwana
kuliko walinzi wangojavyo.
Nafsi yangu Bwana,
Nafsi yangu Bwana
Ngoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu,
unastahili Bwana, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana, Bwana Yesu, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Bwana, hata nchi kavu Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh, wewe ni mwaminifu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
oh,
Sijaona kama wewe, Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, kama wewe.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Baba, una nguvu, sijaona kama wewe. Ninasema sijaona
sijaona kama wewe
kama wewe.
una nguvu namna hii,
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Ninaimba sijaona kama wewe, kama wewe Bwana.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Oh, una nguvu,
sijaona kama wewe
wewe ni mwema.
una nguvu namna hii,
Ninasema sijaona kama wewe,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
kama wewe Bwana. Oh, una nguvu namna hii, kama wewe Bwana.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Ninasema sijaona
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
kama wewe Baba, una nguvu,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
oh, kama wewe. Ninasema sijaona kama wewe, kama wewe.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Oh, una nguvu namna hii, kama wewe
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Baba, sijaona kama wewe, kama wewe.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Oh, una nguvu namna hii, oh, oh, sijaona kama wewe, wewe ni mwema, una nguvu namna hii,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
na unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unatoa faraja, unafanya mambo, unatoa faraja, oh, haufananishwi wewe,
Haufananishwi na kitu kingine,
oh, haufananishwi kamwe,
haufananishwi na kitu kingine,
e Baba, haufananishwi Yawe na kitu kingine,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi Yawe na kitu kingine,
haufananishwi na kitu kingine,
haulinganishwi na kitu kingine.
haufananishwi na kitu kingine.
Sema unafanya, unafanya mambo ambayo
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi,
unatoa faraja, unatoa oh, unafanya mambo, oh, unatoa faraja, unatoa
unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi,
oh, haufananishwi wewe na kitu kingine,
haufananishwi na kitu kingine,
haulinganishwi na kitu kingine,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi Kitu kingine
Na kitu kingine
haulinganishwi kamwe.
Haufananishwi na kitu kingine.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru, sema asante kwa wema wako,
Asante kwa wema wako,
fadhili zako Yahweh, oh, nashukuru, Oh, asante kwa wema wako,
fadhili zako, nashukuru. Asante kwa wema wako,
fadhili zako Baba,
fadhili zako,
oh, nashukuru, Tunakuinua tukisema
nashukuru. asante
kwa wema wako, fadhili zako Yahweh, oh, twashukuru, tunakuabudu tukisema kwa wema wako,
fadhili zako, asante kwa wema wako,
fadhili zako Baba,
fadhili zako,
oh, twashukuru,
nashukuru,
tunasema asante kwa wema wako,
asante kwa wema wako,
fadhili zako Yahweh,
fadhili zako,
oh, nashukuru, tunasema asante kwa wema wako,
nashukuru, kwa wema wako,
fadhili zako Yahweh, oh, twashukuru,
fadhili zako, nashukuru,
oh, asante
asante
kwa wema wako,
kwa wema wako,
fadhili zako,
fadhili zako, nashukuru.
Hakuna wa kufanana na Yahweh,
Hakuna wa kufanana nawe,
nimetafuta na sijapata
kufanana nawe,
duniani na mbinguni sijapata.
Hakuna wa kufanana nawe,
Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh,
hakuna wa kufanana nawe,
Oh, juu na chini mimi sijaona.
Hakuna wa kufanana nawe,
Oh, ni mwaminifu
ni mwaminifu
siku zote,
ni mwaminifu,
ni mwaminifu,
hakuna wa
Siku zote ni yeye.
Anatawala, hakuna wa kufanana naye.
Oh,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tuimbe, twakupa
Twakupa
heshima na sifa zote, ewe Mungu
umetukuka.
Twakupa sifa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu Bwana
umetukuka.
Twakupa heshima Bwana,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Bwana Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana muweza yote, una nguvu Bwana, haushindwi. Pokea Bwana utukufu, mfalme mwema,
Mfalme mwema,
haleluya,
mwaminifu,
Bwana wangu,
Bwana
oh haleluya,
muweza yote,
una nguvu, haushindwi Bwana, haushindwi kamwe Bwana,
una nguvu, haushindwi.
Pokea,
Pokea
tuinue mikono tuseme, twakupa sifa Bwana,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Bwana, Tumwambie twakupa sifa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
oh, pokea sifa, oh, Inua tu mikono yako mbele zake Bwana, tumwambie twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wangu umetukuka. Tumwambie twakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu Bwana
umetukuka.
Tunakuinulia mikono tukisema
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Bwana, hey, hey. Oh, hallelujah. Oh,
Receive all our praises. Receive all our adoration. We thank you. We bless you. Thank you, Father, that you are a great God. We worship you. We decree that besides you there is no one, Lord. Receive, Lord, all the glory. Receive, God, all the honor from us this evening. We thank you, Father. We worship you. We adore you and magnify your name. Speak to us this evening, Lord.
Now, Lord, we disconnect ourselves from the world and switch our focus and our mind unto your word, that you may speak and minister to us in the language that we may hear. For this we pray in Jesus' name. For this we pray in Jesus' name.
Amen.
Before you sit down, I want you to put your hands together and welcome the church without wall. Welcome the church without wall wherever they are. We welcome you. Kindly have your seats. Karibuni sana, karibuni sana kwa ibada hii. We do not take it for granted that you found your time to join us this evening. Neither we do not take it for granted that wherever you are, you have left everything and you are tuned in to this service. Last week we began on how to overcome the territorial spirits of our church, of our business, of our family, and even of ourselves or our land. And we defined what is spiritual mapping by using Ezekiel chapter 4 verse 1 and 2, and we said that the example of spiritual mapping is what we see in Ezekiel 4, where God instructs Ezekiel to make a map of the city of Jerusalem by inquiring everything that is within Jerusalem. You see a tree and you want to find out, what is this tree? What does it symbolize? You see something, you ask, what is this? Inamaanisha nini? Is what he did. And we understood that spiritual mapping is equivalent to spiritual x-ray. That mtu anapopigwa x-ray hospitalini, x-ray inapelekewa mtaalamu, anaangalia ni kitu gani imeonekana, au ultrasound, anaangalia ni kitu gani imeonekana, na hicho kitu kimeonekana ndicho ana deal nacho. And that is spiritual mapping. Bwana Yesu asifiwe. And therefore we introduced again on how to remove the oppressive spiritual influences, jinsi ya kutoa maroho ambazo zinatugandamiza katika maisha yetu, katika kanisa letu, katika biashara au ajira yetu, na katika muji ambao tunaishi. Now at this time I want to thank those who are already praying. As I see people signing up for prayer chain, I am so happy that I can see even some people are taking 2 hours. They're taking 1 hour daytime, 1 hour at night. I am happy and I can attest that in my spirit, I feel like we have people who are praying in this church now. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza sasa kusikia kitu kama kuna mtu anaomba. I have been feeling a lot of hardship. I have been straining. I'm wondering what's happening. But today, in fact, what is, masaa yote haijachukuliwa. Lakini nasikia kuna kitu inafanyika. Wewe ukiwa hapa au uko kwa mitandao, I wish you can project the church number that wherever somebody is can send the name. Aseme mimi nataka kuunganishwa na hayo madhabahu na nitakuwa ninaomba lisaa hili au lisaa lile. Ombi langu ni ya kwamba tuwe na maombi 24 hours non-stop. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiomba saa 1 asubuhi, kuna wa saa 2 asubuhi, wa saa 3 asubuhi, wa saa 4 asubuhi, wa saa 5 asubuhi, wa saa 6 asubuhi, wa saa 7 asubuhi saa mchana, wa saa 8 mchana, wa saa 10 mchana, wa saa 11 mchana, wa saa 12 jioni, wa saa 1 jioni, wa saa 3 usiku, wa saa 4 usiku, wa saa 5 usiku, wa saa 6 usiku, wa saa 7 usiku, wa saa 8 usiku, wa saa 9 usiku, wa saa 10 usiku, wa saa 11 usiku, wa saa 12 usiku hadi wa saa 11 wa saa 10, wa saa 1 achukulie hapa, ili tuwe na continuous for the next 3 months. We are breaking every stronghold, every territorial spirits that may have affected us in one way or another. That you can send your name and you say, I want to be part and parcel of the prayer chain. Bwana Yesu asifiwe. And so we began on spirits that oppress people. And last week we talked of how do you deal with them, how do you remove them? And we dealt with the two areas. We said area number 1 is personal repentance. Tulisema ya kwamba jinsi ya kwanza wewe kumhakikisha unang'ang'ana na hizi maroho ambazo zinatuoppress, number 1 ni wewe uchukue jukumu kwenda mbele za Bwana na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, we talked about that you need to have personal deliverance. Na nataka kusema leo Mungu amenisaidia kutoka asubuhi niingie hapa sijapumzika. I have had a chain of people for prayer. Nimekuwa juu ofisi chini, juu chini. Na ninashukuru Mungu. Napendwa kusumbuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisumbue kwa ajili ya huduma ya Mungu. Sinisumbue na maneno ya kibinafsi, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Nisumbue ya kwamba nikatembee tukaombe pamoja. Personal deliverance. Today I want to talk about point number 3 and point number 4. I doubt if I will finish point number 4, but I will try because of time. Point number 3. How do you remove oppressive spiritual influences in our life? Is pray to bind the strong man. Pray to bind the strong man. The strong man here is Satan. Omba kufunja nguvu za mwovu shetani, maroho za mwovu shetani, who are his agents. And how do you manage to do that? It's because of spiritual mapping. And that's why I said that from now, start doing spiritual x-ray in your family tree. Pahali umesaliwa unamulika, kwenu kulikuwaje? Pahali umeoleka unamulika, ni madhabahu gani, ni misingi gani ziko, ni mambo gani iko. Unaanza kuuliza, pahala ninaishi ni misingi gani ziko pale? Katika hili kanisa ninaendelea na kuinquire, ni misingi gani ziko katika kanisa hili? Unaanza kuuliza na kupata. And when you know those ones, those ones become the agents of a strong man. Bwana Yesu asifiwe. Hizo madhabahu, hizo misingi, hayo mapepo, mambo iliyofanyikianga pale. Last week tulianza kuombea jina la hapa, the landmark to our church. Mtu akikuja, where is St. Clement? Uliza tu, where, uliza Sonic. Alafu tunajiuliza Sonic ni nini? How comes jina ya bar ilikufa mwaka gani? Wale walikuwanga wanaenda dance hapo na kukunywa mbili tatu, ilikuwa mwisho lini? When was the last time ulikunywa huko? Hata kama haukukunywa siniambie tu ilikuwa mwisho lini. Wewe ndio umekaa kaa hapa, ilikuwa mwisho lini? 201. How many years from 201 to now? 25 years, si ndio? 25 years. 25, 201. 26 years. 25 years. 25 years. Huyo ni mtoto au ni mumama au ni mzee? Na wauliza nyinyi.
Wewe ukiwa 25 years ulikuwa na watoto wangapi? Wale wanajulikana na wale wajulikani walikuwa ukiestimate walikuwa wangapi? Unajua kuna wale wanajulikana na kuna wale hawafanyi nini? Kumbe mnajua. 26 years, anyone who come, even last Sunday afternoon, the speaker who was coming to speak to ladies alipotelea pale, nikasema uliza Sonic. Yani the landmark to our church is a name that was Faba. I am sure that the gods of Sonic must be celebrating in this place. Miungu za Sonic huwa zina celebrate. Saa hii hata nikiacha Yesu niweke ba hapa niite Sonic, si ita boom. Because the gods are already active. Everyone, even the church, recognizes them. So we are to bind, identify the strong man. Through the spiritual mapping, we identify the strong man over our church. You identify the strong man over your family. Boma lenu limefungwa kivipi? You identify the strong man where your business is situated. Biashara yako pahala iko. Ni madhabahu gani, ni mambo gani ilikuwa pale? Unajua unapoingia kwa duka unaanza biashara zako, haujui ni watu wangapi wamekuwa katika hilo duka. Bwana Yesu asifiwe. For example, Kikomba. Kila mwaka mpaka Kikombe ichomwe, si ni ukweli? Lakini haichomwangi yote, ukweli urogo. But the spot huwa inachomwa. Upendo usipende. Sasa you start asking, why is this only this area linachomwanga na huko hakuchomwangi? Mbona upande ule haichomwangi? You start asking yourself. Unaanza kuuliza wazee wa kale wale wanaishi hapa. Ni nini ilifanya ndo hapa kukaanza kuchomwa? Unapoambiwa hicho ndio stronghold ya hiyo, you start binding it in the name of Jesus. You uproot it. Bwana Yesu asifiwe. And for those who are writing, you can write, don't project because it's big, long. You can write Psalms 91 is another way how to bind the strong man. How you begin praying. If it is like in a church like this, a corporate prayer, tunaombea hicho kitu pamoja. Tunakuja pamoja, tunaomba na tunafunja hiyo kitu. Using Psalm 91 or using 1 John chapter 5 verse 18. Give me 1 John chapter 5 verse 18. Just as I pass by, I'm using just the words how to begin by praying and claiming the protection. We know that anyone born of God does not continue to sin. The one who was born of God keeps them safe, and the evil one cannot harm them. You start now declaring that this church must be born of God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili, hii biashara yangu, ninaomba ikasaliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Hii mji wa Githurai 44, ombi langu ni ya kwamba ikasaliwe mara ya pili kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, there are too many altars in 44. The research I have done, and yet I'm not done, can tell you how many shrines are in this 44. Shrines. Ni mingi sana. The spirit of separation is in this 44. Kama uko hapa na uko na mkao na bwana yako, shukuru Mungu. Nimesema kama uko hapa na uko na bwana yako au na bibi na bwana bibi yako, shukuru Mungu. Hata hamwezi mkasema amen. Msikia amen. Ni kama tu ni mmoja ana bibi na bwana hapo. Haya. Take it for granted. Take it for granted. I'm not speaking from my mind, I'm speaking from my heart. Bwana Yesu asifiwe. That you start now binding that everything you have, your business, your career, your life, your marriage must be born of God.
For God to keep them surviving. Actually, the spirit that operates in Githurai is the same spirit that operates in America. Tell me how many of your relatives have gone to America as a couple and they came back as a couple. Wewe mnawajua relatives wenu walienda ng'ambo. Bwana na bibi tukawasindikisha kwa ndege, kawaambia bye bye. Kitambo nasikia kijiji ilikuwa inasindikisha mtu mpaka. Yaani wana haya basi ya 62 seater. Wanawasindikisha airport, mnaambiwa bye bye. Yaani kama umeenda kukufa. Ni wangapi walibaki wawili wakakuja wakiwa wawili? Ni wangapi? Out of 100 you will get two. It's the same operating here. And therefore, we can conquer the strong man by praying, done by person. Tuna vile ninasema hii prayer chain, we are doing one at a time, one at a time. Of course hata mnaweza kuwa wawili au watatu, depend time ile umechukua. Si lazima kama nimechukua hiyo time mwingine asichukue, mwingine pia anaweza fanya nini? Kuchukua. So long as tutakutana wote, pahala mimi nitakuwa, wewe pahala utakuwa, wote tutaamuka na tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. It can be done by individual in turn. As we are saying prayer chain. Or it can be done in a Korean style. In Korea, by the grace of God, I have traveled to South Korea. And they pray. And they pray aloud. They do not pray like St. Clement. Haya, kila mtu aende mbele za Bwana. Hapana. They really pray. If you go to a Korean, I remember one time we hosted Korean with my friend, my mom, the late Sarah Kilunje, may she rest in eternal peace. That is woman who took me to Korea. She's a Korean. She was Kilunje. And funny enough, when this lady came, I was among people who taught her English. Na akasoma theology. Na siku ile nilikuwa naordeniwa, yeye tuliordeniwa pamoja na yeye. Lakini kwa sababu the church was too small to hold her, aliingia sasa kuhubiri dunia mzima. When she was diagnosed with cancer, she said, if God will not heal her, Mungu atakuwa amesema kazi yake imeisha, lakini hata operatiwa. In fact, she went back to South Korea, and then the children told her, you must go through operation. She alihepa akarudi Nairobi. So when she died, Pentecostal pastors came and decided to take her. I went, took power by authority. I took Sarah Kilunje from Pentecostal pastors, and I organized a service to bury my mom because she took me to South Korea. We would pray. One time we had a big prayer of over 3,000 at Safari Park Hotel. Yani mpaka watu wanalala kwa carpet. Maprofesa nini, watu na tunaomba. You pray aloud. You don't fear to pray. When you see a church where people cannot even open up and pray, you wonder, what is that stronghold that is holding these people? Bwana Yesu asifiwe. The Korean style prayer, where all are praying out aloud at the same time, sometimes quite loud kabisa. They pray. And let me tell you, the Korean language is so good when they are praying. Na alafu tulikuwa tunaimba, Yesu neguje, Yesu neguju, Yesu neguju, neguju. Jesus is my savior, Jesus is my savior. And we would sing and sing because Jesus is our savior. People who are liberated, they do not fear. Hata ukimweka katikati ya Kencom, anasimama na anasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini ukiona mtu ndiye aseme amen, anaangalia jirani. Because anajua pale wanakutananga kwa karamaido na jirani yake. Hawezi sema amen. Jirani atatoa macho aseme hata wewe. That is where the problem is. Bwana Yesu asifiwe. That's where the problem is. And you pray aloud. Give me Matthew chapter 12, verse 28. Okay, Luke. Give me Luke 11, verses 21 and 22. Luke, the Gospel of Luke 11, 21 and 22.
It is the replica for those who are writing. Those who are writing, you can write even Matthew 12:28 and 29, or Mark 3:27. Luke 11:21 and 22 says, when a strong man, fully armed, guards his own house, his possessions are safe. Tuendelee. But when someone strong attacks and overpowers him, he takes away the armor in which the man trusted and divides up his plunder. How do you take over from the strong man? Nimesema it's called a strong man. Utatoaje nyumba yako, watoto wako, kazi yako kwa strong man? Lakini wewe mwenyewe hauna, you are not stronger. You must be stronger in the heart. You must be strong in your life as a Christian for you to recapture your possession from the strong man. The devil is a strong man. Look at this man. Don't go there. In Mark chapter 5, Jesus and the disciples have gone to the Gentile land, and they encounter a man possessed with legions. And the Spirit tells Jesus, Jesus, Son of God, what do you need from me? Ilikuwa hii church ambayo pepo iliangusha mtu siku. Wacha ile nilisema hapa hapa tu, kuna mtu aliangushwa na pepo hapa. Tanaombea mwingine akatoroka mbio. Hapa hapa hapa. You know, you take jokes. The strong man is not your equal. Shetani si rika yako. Bwana Yesu asifiwe. Need is not the age mate of your father or mother. Jesus, the devil, is on another level. For you to conquer the devil, you must be much stronger. Ukiona some people deny themselves the beauty, the things of this world for God, don't take it for granted. And don't take them for granted. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you will notice when they are not there. Sam, I'm just a man like you, bwana. Sioni ikolo kafikiria mimi si mwanaume kama wewe. I'm just a man like you. Mimi ni kama tu wewe. Kwa hiyo what am I saying? Is that you must develop your spirituality strong enough for you to be able to conquer the strong man. And the spiritual development does not come on a Sunday service. It's something you live. Nani hajakula chochote kutoka asubuhi? Inua mkono. Nitakubuyia dinner. Kama hujakula chochote inua mkono tangu asubuhi. Hakuna, nyinyi wote umekula. Haya. Nani amekula mara mbili tangu asubuhi? So seme kama umekula, hata kukunywa ni kukula. Umekula breakfast ukakula lunch, inua mkono. Yaani wewe unataka kudanganya na wewe ndio ulipika. Unakata, inua tu mkono ulikula. Inua mkono vizuri hivi. Kwanza wewe nilikuona ukikula. How can you survive without food? Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuishi? Unaweza ishi bila chakula? Nani hajaoga for the last 2 days? Inua tu mkono, nitakubuyia sabuni. I am confessing beyond this altar. I will do that. Kama hujaoga for 2 days, na nitakubuyia maji. I'll give you money to go do that. Kama hujaoga 2 days and you are here, inua mkono. Why did you shower? Eh? Kwa nini ulioga? You don't know why you showered. You took shower. Nyinyi washirika wangu mnaniabishanga. Hata watu wako kwa mitandao wasikia. Kwa nini mlioga? Eh? Yule hajaoga amekufa. Ni mbona nyinyi mlioga? Wengine mlioga jana usiku. The way you are responding.
Some of you, you took shower last night. You are not sure if you took shower. You are lying before God. And why did you eat? Kwa nini ulikula chakula? You don't know. Kwa sababu chakula ilikuwa, si ndio? Ndio sababu ulikula. Eh? You people, are you serious? By the way, I'm talking to you. Kwa nini mlikula? Ulikuwa na njaa. Nayo roho yako ilikula ulipokuwa unakula chakula. So how do you live your spirituality being malnutrition? Haina nguvu. Upepo inakuja inakusukuma kwa sababu you are not strong enough in your spiritual way in life. And therefore you must live. The Bible says a man does not live by bread. Ni mbona mnaishi kwa mikate peke yake mpaka Jumapili? Pray to bind the strong man. It is to our advantage to know who the strong man is in order to properly bind him and divide his spoils. Many times I pray with somebody, nikianza kuomba ninataka kumalizia, anaanza kunifungulia. Na I don't like that. Biblia inasema ndipo ukombolewe ni lazima ukuwe mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakombolewa kama wewe sio mkweli. Ni lazima useme ukweli wako, na unaposema ukweli unakuweka huu. Lakini kuna mtu niliombea kama mara 4. Leo nimeomba, kesho anakuja na story nyingine. Nikaomba kesho hiyo akakuja tena na story nyingine. Nikaangalia, am I praying for one person or I'm praying for so many people? I told her, please leave my church. Ukienda ukae popote unaenda, roho yako ikwambia unataka kuwa mkweli, urudi. Because in a time, do you think that I have time to waste? Bwana Yesu asifiwe. And therefore, you need to be strong. And therefore, spiritual mapping helps us to identify the strong man. Na ndipo uweze kufaulu maisha yako kwa haraka. Ni lazima uelewe ni kitu gani unapigana nacho. He said that when a woman akioleka kwa boma, anajuanga mengi hata kuliko huyo amesaliwa hapo, kweli urogo. Anajuanga hata your nicknames zile ziliishi ukiwa mdogo. Anajuanga hata tabia zako ukiwa mdogo. Why do women intend to know that? Nyinyi wanawake mnajuanga hivyo kwa nini? Why do you inquire those things? Eh? Oh, I'm talking to these ladies are not yet married. Sorry. Point number 4. Identification, repentance. In other words, unaanza kutubu kwa ile vitu umeshafanya nini? Identify. You are not now, you know, you don't fight. It's Paul who said that I'm throwing the blows in the air. You don't throw them aimlessly. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa kama ule inua mawe, inua mawe ule. Mnamjua inua mawe? Inua? Po? Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, anaenda anagongwa. Kwa sababu yeye anajua tu kuweka mawe. Anamwambia ulifundishwa tactics, hana. Yule mwingine ana kocha na mkocha. Huyo hana, anasema inua mawe, gonga kifua. Mtu anajiumiza eti ana train kupigana, eti inua mawe. Hiyo ni ujinga. I'm sorry. Fight with brave. Bwana Yesu asifiwe. Yes, fight with braveness. Identify areas to repent. Once the personal cleansing has taken place and the strongholds identified over the church or over your business area or over your household or over where you stay, now you have been bound. The group is ready to proceed with the step of identification repentance. Sasa mnaenda mnasikiza hapa kulikuanga na madhabahu. Like hiyo chain prayer, nitakuja nitaomba wengine.
Mwende pale where the Sonic was. Just stand there. Don't go shabarakaring, no. Just go simama pale. No useme ninang'oa haya madhabahu ya Sonic. And I reverse it. I turn this place to be a godly place. Because you have identified where the altar was. You realize that there's somewhere else where also there's a shrine. You go there and you break, but you cannot go there when you are weak. My friend, talia mama yako. I told you one day, a very plump preacher, mrefu ananishinda, kimenona hivi. Kilibebwa na kakijana, hata hapa hakuna ule kijana kadogo kembamba hivi. Kalibeba ile mzee hivi. Kakagonga pop, mzee watu wakastuka kwa kanisa. Huyo ndio sasa imagine. Pepa amekuja amenitupa huko, ameniinua, amenitupa chini. Nyinyi mtabaki au mtatoroka? Sasa nikufe peke yako. Kalimwangusha. Mimi nilikuwa kwa youth church. Mniitie Wanga, mniitie Wanga. Kwani Wanga ni Mungu? Ita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So if you are not a stronger, don't fight a strong man. Bwana Yesu asifiwe. I told you he's not your age mate. Atakuexpose if you are not strong. Bwana Yesu asifiwe. That is what he does. You proceed now. The process occurs when a person identifies the corporate sins. Dhambi ya hii church ni gani? Mnapiga wachungaji moja. Ya pili, mna incite washirika wale wanatoa wasitoe mbili. Ya tatu ni? Eh? You fear to say, gossip, dhambi ya tatu. Hiyo ni madhabahu ya nne. Tangu mwanze mja identify. Hiyo ya nne nitaambia the prayer chain team. Sitaki kuisema hapa. Nitaiambia the prayer chain team. Those four are eating this church. Hii kanisa by now it should be having not less than 2,000 people, adults. Wale watu wanaingia hii church wageni kila Jumapili ni wengi. Lakini wakiingia ya tano, hii kanisa ukikuja ni lazima upate mtu mmoja kama ni Sam, upitie kwa Sam na akuorient vile how to be. Hapa ukikuja hapana kutoa, hapana mchungaji akisema hivyo usifanye. Hapa people are oriented. 5 sins that are eating this church. Ukweli urongo? Zili ukweli wengine hapa mliorientiwa mkikuja mkaambiwa hapa lazima uletwe na Godfather. Kiingia tu hapa kiholela holela, tunakuja hapo naanza kujifanya tunataka hata tumesimama pale umechukua mshipi ya ushering, utapigwa kumfu mbaya sana hapa. Unakuja unakuwa oriented, unaingizwa. Sasa wewe unakuwa wa mimi nikipumua wewe unapumua. Nikisema leo vile wamesema hatutatoa usito. Na ya sita, ukionekana unatoa sana, unauliza kwani wewe una pesa ya kuharibu? Una pesa ya una kazi ya pesa? Ukutolea Mungu. Kuna mtu mzee karibu ni anakuambia unatolea pesa ya nini? Na anajua unatolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, this church does not belong to Wanga. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa sio yangu na mimi ni mpita. Ichezo utapata nyumba imeanguka na bado mmehold. This church ni yenu na watoto wenu na wajukuu wenu. Bwana Yesu asifiwe.
It is yours with your children and your grandchildren. You may tell me that your children don't worship here. They will just rotate and they will come and they worship here. Kwa hiyo hii kanisa ikiendelea ikuwe mzuri, it is for your advantage, not my advantage. Nimetengeneza kanisa mzuri. Siku ile nimemaliza, hata kama itafunguliwa next month, nina transferiwa leo. Hata sionekani siku ya kufunguliwa. Kwa hivyo ukifikiria ukiwa hapa, you are serving Wanga. Wanga is a sinner. Wanga ni kama wewe. Wanga is a sinner like you. You are not doing it for Wanga. It is about you. Bwana Yesu asifiwe. It is about muendelee. Utakuwa unakumbuka the days you wasted. Sasa ubaya zile siku utakuwa umeharibu, si kama zile locust zilikula. Hizi wewe mwenyewe ulijikula. You are like a pig who eats his own piglets. Siku zile uliharibu kwa mshene, you will be regretting when you are old. How I wish wale tulikuwa nao wako huko. Zile siku ulikuwa unaharibu ukiincite wengine wasitolee Mungu, zitakuwa zinakurudia, zinakukula. Unapoambia usitolee Mungu, naye Mungu anasema kwisha, nitafunga yako. You will never succeed if you don't remove to God. Unakataa kutolea Mungu na Mungu anakataa kufanya nini? Sasa utakuanga tu. Utakuanga tu wana wa Israeli, utakuanga tu. Utakuanga tu. Watu wanahama, unaanza mwisho uso inaanza kukunjana, unaanza kukaanga kikao hivi. Unashindwa. Wewe babako hata na mamako walikufa ukiwa mdogo, unaweza kuwa unawakumbuka saa hii kweli? Hapana. Ni shida. Because you were participating in the works of a strong man. You became an agent of the strong man. The strong man eats you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo watoto wako pia wanakutoroka, they don't want to associate with you because you are carrying a evil spirit. They disappear from you. Anakuambia die your own death. And therefore, it's good to identify those strong people. Here, hizo ndio ine nime identify. I am yet to hear from my sister Dada Grace na wengine, kabla hii kanisa ijengwe ni kitu gani ilikuanga hapa? Kama ilikuanga pahala ya dustbin ya kutupa takataka, example pale Dandora pale wanatupa takataka, unafikiria vitu gani itakuwa inafanyika hapo? Patakuwa pahala pa dumping, the dying. Kwa sababu it was a dumping site, wale ambao wame wasted wana maisha yao wanadumpiwa hapo. On identify what was there before this church came to being here. Bwana Yesu asifiwe. That is what you do. And then the group is ready to proceed with the step of I have said. And then after that, this process occurs when a person identifies the corporate sins and identify madhambi zilikuwa zinafanywa kwa group na zile dhambi zilikuwa zinafanywa na individual ambazo zilikuanga hapo. Last year niliwauliza, what is the meaning of the name Githurai? Huko ninaishi kuna njia iko na jina baya sana. And I kept on asking, why did they give this njia hii jina mbaya? Kwani huyo mtu alikuwa na size gani walikuwa wanasema wa hizo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa nini waliuta tu wakaita tu njia? Sasa wale watu wanapitaka pale ni watu wa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ask me after the service, hii inaitwa aje nitakwambia. After having identified, you have identified the sins that were eating this place. You have identified the previous, the old one, the current, and that have been eating in this place. That ile dhambi zilifanywa na generation iliyopita.
And is willing to stand in their gap to repent for their sins. And that is what we come to do. We come now to stand and repent on behalf of those who sinned those sins. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunalilia Mungu, hatukuji kutafuna mdomo kama watu ambao hawana meno. Tunakuja kulilia Mungu na kutoa sauti zetu. Bwana Yesu asifiwe. When you are in the presence of God, it doesn't matter whether your wife or your husband is there. It is about me and my God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine niulize baadaye. Bibi ya Daudi anaambia Daudi, wewe mtu mzima mfalme kama wewe, una dance mpaka nguo zinatembea, unaanza kuonekana mwili wako ikiwa uchi. Lakini Daudi anamwambia, I don't care. I was not dancing for man. I was dancing for God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiachilia. Nguo yangu ikipasuka, ipasuke. Kama wewe ulikuja, haukukuja kuomba, ona kile unataka kuona. No wonder we are so petty. Ule amefaa aje? Ule, kama mimi nimekuja kanisa, do I care vile mtu amefaa? Ule amefaa aje? Kwani uliona ulikuwa unafanya nini ndio uone? As monkey thinks, monkey do. Bwana Yesu asifiwe. As monkey thinks, monkey do. When you are thinking, you are filthy. You are thinking about sex. Everything you see, if you are a woman, a man or a woman, what you are seeing, you are just seeing sex. Because what is? You know, when I sat with doctors and asked them, how comes huyu daktari ameona, mmefanya the same ultrasound, huyu daktari ameona hii na mwingine hakuona? Wakaniambia the problem, the issue is this. Ule amekutibu ametuma waende waangalie kama uko na pneumonia. Lakini pneumonia haikukuwa, lakini kulikuwa na tumor. Huyo akili yake haikuwa inafikiria mambo ya nini? Ya tumor. Kwa hivyo hata tumor hakuiona. Lakini mwingine anaangalia x-ray anasema, ai, na there's a foreign thing in your body. Kwa sababu gani? Yeye alikuja na open mind na akaona kile ule hakuona. And that is what happens even in the church. What brought you is what you will see. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimekuleta hapa ndio utaona. Hata watu wakiinuliwa wakienda mbinguni, wewe uko tu hapa, macho umekodoa macho kama mtu anakufa maji, unaangalia tu kile. Hakuna kitu kingine unaona. Because ile imekuleta ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado mtanipenda au mtakuja next week au mtakuja? Are you sure mtakuja? So those generations, and you are willing and ready to repent on their behalf. Hizo dhambi walifanywa na repent. Remember, now have John chapter 20 verse 23. Inasema hivi, now having received the Holy Spirit and being led and directed by the Holy Spirit, if you forgive the sins of anyone here on earth, they are forgiven in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Natuambianga, over my dead body, I cannot forgive that one. Huyo siwezi samehea. Juzi nimekuwa na mtoto ambaye aliuawa tarehe 14 na gangs, nilikuwa namzika huko Mkarara. Na siku ile maombolezo ikiwa pale Ruaka nilienda. Nikapata pastor wa Pentecostal walikuwa wameningoja. Mimi nilikuwa pastor ya huyo mtoto. Akasema, pastor, tulikuwa tumekungoja. Nikamwambia okay sawa. Mimi nitaongoza, wewe si utaomba, mimi utahubiri, mimi nitahubiri tarehe Tuesday. Alipoanza kuhubiri akasema alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani. Na kuna alikuwa anafanya devotion, maombi. Kuna supervisor alikuwa Mluya. Akamchukia, akamkosea, akamtusi. Akamwambia kesho usikuje, ukitaka endo niue na huyo Mungu wako. Ukitaka endo fanye nini? Uniue na huyo Mungu wangu. Huyu mchungaji akamwambia, mimi sitaambia Mungu vile umesema, wewe umeshamwambia mwenyewe. The following day that man never woke up. The man was dead. The following morning. Sasa alisema endo niue na huyo Mungu wako. Si Mungu wake alimuua. Friends, friends, When you have the Spirit of God, dhambi yoyote tunaibind here on earth is bound in heaven. Hakuna dhambi inaweza tushinda tukiwa na Mungu. Na tusimamishe hapa madhabahu, tusimamishe hapa ombi kama corporate, na tuambie Mungu, hii lazima ing'olewe hapa, lazima ing'olewe. Muko tayari kubind? Hata hakuna yule anaweza sema yes. Watu wameanza kujiangalia, inaweza kuwa ni hiyo ile inabebanga, inabeba. Ana unatembea na dhambi kama unatembea na pistol kwa koti. Mpaka imekuwa dhambi yako. Hii dhambi yangu. Are we ready to bind those sins to live? Hey. Sin can be recognized as having two parts. Sin number one is recognized as the sin itself. You identify the sin itself. Sometimes you identify the sin by looking at the consequences of the sin. Githurai, how many watu wale wamepotelea kwa pombe ni wangapi? Kunaweza kuwa na madhabahu ya pombe hapa Githurai? Hiyo hamjibu kwa sababu ninawakumbusha pale mlikuwa jana. Kunaweza kuwa hapa na madhabahu ya pombe hapa Githurai? Au haiko? Huko nje wache ibada ishe. Lakini kanisani hakuna. Kunaweza kuwa hakuna. Lakini nje watu wanacheka, wanapiga kelele. Hata nikiwa kwa ofisi yangu nasikianga vile mnaongea mkiwa hapo chini. Lakini hapa for example, if a drunk driver has an accident and injures someone, the sin is on the head of the drunk driver. Mlevi na yuko kwa steering anaendesha gari alafu anagonga mtu. Dhambi ya huyo iko wapi? Haiko kwa yule amegonga. Iko kwa yule mlevi ambaye amemgonga. Kwa sababu he was driving under what? Influence. Bwana Yesu asifiwe. But the consequences of that sin accrue to those injured or killed. As the Bible may talk of Exodus 20 verse 5, that informs us that dhambi unayofanya siku ya leo, it will visit the iniquity of the fathers upon the children, upon the third and the fourth generation of that hate that man, person. Ile dhambi wewe umefanya siku ya leo, unaweza fanya, by the way, na uishi maisha mzuri sana na hautasikia chochote. Bwana Yesu asifiwe. That's why Kenyan people are killing people innocently. Na mtu anaua lakini maisha yake anaendelea sawa sawa. Lakini kila ameachia hiyo familia, kitakula watoto, kitakula wajukuu, kitakula vitukuu. Na hiyo ingine ile inaitwa gani? Vilembe kwezi, vilembe. The great great grand children. Dhambi ile wewe ulifanya, some of us we are paying the sins ambazo zilifanywa na kuka zetu. Ndio bado tunalipa sasa. Tunazilipa tu sasa. Haukukua, lakini unalipa. It's called the family tree. Imekuwa you ikiendelea ikiwakula ikiwakula muti mzima. And I know that within the scripture the children did not sin, but the consequences of their father's sin follows them through a generational curse. Hawa watoto hawakufanya dhambi yoyote, lakini dhambi ile ya watoto ambao walifanya ndio inawakula. Let me tell you, ukiona mtoto amepotelea kwa pombe sana, fuatilia historia. Ukiona kitu katika hiyo familia, fuatilia nyuma. Hakuna kitu inafanyikanga hapo ambayo haiko na misi na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. I'm finishing, friends, I'm finishing. Mpaka kutakuwemo somebody will repent and cover himself or herself by the blood of Jesus to disconnect from that. Ni lazima utatubu na ujitenganishe katika hiyo dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. This does not mean that each person is not personally responsible before God for his or her own individual sins. No. Yule alifanya dhambi yuko responsible. Unaweza fanya na ukuwe hapa salama, lakini utalipa hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yes. That's what happens. Give me 2 Samuel chapter 21 verse 1 and go to verse 3. Let me read because of time. 2 Samuel chapter 21 verse 1 and verse 3. There was a 3-year famine in the days of David, year after year. And David inquired of the Lord. And the Lord replied, it is an account of Saul. Saul alishakufa kitambo. And his bloody house. Ni dhambi ya Saulo na nyumba yake ambayo imebebwa damu. Hiyo ndio inakula wana wa Israeli kwa miaka 3, wanaishi kwa njaa. For he put to death the Gibeonites. So David said to the Gibeonites, what shall I do for you? How can I make atonement that you may bless the Lord's inheritance? Kwa sababu hiyo inawakula sasa mpaka wakati wa Daudi bado wanahangaika na kiangazi. Si wengine hapa mko na kiangazi ya pesa. Kwengine hapa hata wakati wa Jomo Kenyatta mlikuwa na shida ya pesa. Wakati wa Moi maisha ilikuwa tu magumu. Wakati wa Kibaki maisha ilikuwa magumu. Wakati wa Uhuru maisha ilikuwa magumu. Wakati wa Ruto maisha ni magumu. Ni itakuwa mazuri lini? Hiyo ndio inaitwa kiangazi. There is famine in your house. Yaani hapa kuna mtu anatembeanga from January to December kwenda kazini na kurudi. Hakuna hata siku anaweza panda ya matatu. Chochote anapata is hand to, hata haifikangi kwa mfuko. Haifikangi huko, inatokanga hapa, inapita kwa duka, anafunguliwa kitabu. Yaani wewe mpaka umeandikiwa kitabu duniani na tena umeandikiwa kitabu mbinguni. Wewe ni mtu wa kufungua vitabu popote unaenda. Mtu wa duka anakufungulia kitabu. Siku ile utaenda mbinguni pia Mungu atakufungulia kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Daniel repented on behalf of his ancestors and prayed for corporate sins. Those who are writing, you can write Daniel chapter 9, verse 5 to 7. Let me read it first. We have sinned and dealt perversely and done wickedly and have rebelled, turning aside from your commandments and ordinances. Neither have we listened to and heeded your servants, the prophet. Maybe I should put Wanga, who spoke in your name to our kings, our princes, and our fathers, and to all the people of the land. O Lord, righteousness belongs to you, but to us confusion and shame of face. As at this day, the men of Judah, to the inhabitants of Jerusalem, and to all Israel, to those who are near and those who are far off, through all the countries of which you have driven them because of their sin, the sin they have committed against you. Anaanza kulilia Mungu akawarejeshee kibali, akawarejeshee neema. Danieli akalilia kwa dhambi za hao watu ili hao watu wakaweze kufunguliwa. Wewe kama mtoto wa mama yako na baba yako, simama kwa pengo kwa dhambi ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia yule eti yule ndio mkubwa, yule ndio sijui namba ngapi.
Doesn't matter. Stand in the gap. You as individual. Let me finish with Nehemiah. Nehemiah confessed the sins of Israel. In Nehemiah chapter 1, verse 6 and 7. Nehemiah chapter 1, verse 6 and 7, he said, let your ear now be attentive and your eyes open to listen to the prayer of your servant, which I pray before you day and night for the Israelites. Kwa nini anaombea? Mbona asiombee nyumba yake? Lakini anaomba maombi usiku na mchana kwa ajili ya wana wa Israeli. Your servants confessing the sins of the Israelites, which we have sinned against you. Yes, I and my father's house have sinned. We have acted very corruptly against you and have not kept the commandments, have not kept the statutes and ordinances which you commanded your servant Moses. And verse 9, verse 2. The seed of Israel separated themselves from all sinners, from all strangers, and stood and confessed the sins and the iniquities of their fathers. Wana wa Israeli wakajitoa kwa watu wengine, wakajiita mkutano, wakasema tukatubu kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli, zile zilifanywa na mababa zetu, tukatubu na wakaachiliwa. Wewe unangoja nini? Jisimama kwa miguu yako ukatubu kwa ajili ya dhambi za familia yenu, na Mungu atawainua na Mungu atawabariki. Simama kwa miguu yako. I need you just to speak over this. Nataka unene maombi kwa ajili ya zile vitu unaona kwa familia yenu, zile dhambi ambazo ziko katika familia yenu. Wewe unajua zile misingi ziko pahali umeoleka. Wewe unajua zile madhabahu ziko hapa Githurai. Nimesema kuna more than 4 shrines in Githurai. Nimesema kuna madhabahu ya pombe, na hii kanisa kuna madhabahu ya udaku, kuna madhabahu ya incitement, kuna madhabahu ya kupiga wachungaji, kuna madhabahu ya yote iko hapa. Nena, simama tukainue vinywa zetu kwa midomo ya Mungu. Baba, tunakulilia kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakulilia binafsi kwa ajili ya familia zetu ambazo tumesaliwa. Baba, kuna mambo ambayo ilifanywa na mababu zetu ambayo inatukula zakati hii. Sisi hata hatutujua tutasaliwa lini, lakini kwa sababu ilifanywa na sisi tumeunganishwa kupitia damu hiyo, tunatubu kwa ajili ya familia yetu. Mimi ninatubu kwa ajili ya familia yetu. Kama kunaweza kuwa kitu chochote ambacho kinaweza kinanifunga ili maisha yangu na nyota yangu isipae, Mungu, I dissociate myself from those altars. I dissociate myself from those foundations. I dissociate myself from those sins and iniquities in the mighty name of Jesus. Nena, fungua kinywa chako mpendwa, mlilie Mungu kwa ajili ya maisha yako. Haya maisha ni yako, siyo yetu, ni yako. Lilia Mungu kwa lugha yoyote unataka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anasikia kilio cha wanyonge. Pokea hiyo neema ya Bwana, pokea hiyo sifa ya Bwana, pokea hiyo neema ya Bwana. Madhabahu iliyokuwa imefungwa kanisa letu tunaiharibu kama Wakristo katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya giza, every strong man in this corner, every stronghold that is holding this church at captive, we render it powerlessly in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We render it powerlessly, Jehovah God. Come, Maranatha. Baba, chukua mamlaka. Chukua mamlaka kwa ajili ya kanisa hili Mungu. Chukua mamlaka Baba, ukatoe hii madhabahu katika madhabahu za giza. Mungu, kuna madhabahu ya scarcity in this church. We destroy this altar of scarcity in the mighty name of Jesus. The altar of meanness, the altar of incitement, the altar of gossip, the altar of all sorts of manner of things in this church. We render it powerlessly in the mighty name of Jesus. Abba Father, come and rescue us, Lord. As we continue to pray, I want you to repeat this prayer after me.
We want to declare the blood of Jesus in our lives. I need you to repeat this prayer after me. Blood of Jesus, wash me. Kama mtu ana sauti, in the name of Jesus. Blood of Jesus, separate me. In the name of Jesus. Blood of Jesus, atone for my sins. In the name of Jesus. Blood of Jesus, restore my virtues. In the name of Jesus. Blood of Jesus, fight for me. In the name of Jesus. Blood of Jesus, protect me. Protect my family. Protect my business. Protect my life. In the name of Jesus. Blood of Jesus, break my yokes. In the name of Jesus. Blood of Jesus, deliver me from bad dreams. In the name of Jesus. Blood of Jesus, redeem me from all my sins. In the name of Jesus. Blood of Jesus, have mercy and forgive my sins. In the name of Jesus. Blood of Jesus, bring peace and joy in my life. In the name of Jesus. Blood of Jesus, deliver me from curses, from bewitchment. In the name of Jesus. Let's continue. I apply the blood of Jesus over my dream life. In the blood of Jesus, guide and protect me. Let every stubborn problem in my life be defeated by the blood of the Lamb. Be defeated by the blood of the Lamb. I command the angels of God, hide me from all my adversaries. Hide me from all my adversaries. In my sleep, His precious blood will protect me. And in my going out and coming, I shall be divinely protected. Every road accident or tragedy that the enemy is planning for me shall backfire in the name of Jesus. There is no sorrow in heaven. By fire, I will not mourn of any person in my family. I will not die, but live to declare the works of the Lord. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for the Lord is with me. In the name of Jesus. Continue declaring it now. Continue declaring it. Continue declaring it in the name of Jesus. Endelea kutangaza wema wa Bwana. Endelea kutangaza ukuu wa Bwana juu ya maisha yako. Endelea kutangaza ukuu wa Bwana juu ya biashara zako. Endelea kutangaza wema wa Bwana juu ya nyumba yako. Endelea kutangaza wema wa Bwana juu ya maisha yako. Baba anachukua mamlaka in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are set free. Him that Jehovah God is set free is free indeed. We stand in the gap to declare the anointing of God in the mighty name of Jesus. Father, take charge of our lives. Be with us this evening. As we leave this sanctuary, we are living more than conqueror. We are living knowing that we are protected by the blood of the Lamb.
We are living knowing that Jesus is on our side. No one can be against us. He that is in us is greater than he that is in the world. We are covered. Our families are covered. Our children are covered. Our spouses are covered. Our parents are covered. Our job, our career, our ministry, our business are covered. This church is covered by the blood of Jesus. Thank you, Jesus. We adore you and honor you, Lord. Receive all the praises and all the honor, Lord. Let's just appreciate, put our hands together to appreciate God. Thank you, Father. Receive all the praises. Receive all the honor. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. In Jesus' name. Let us check out our offering. We want to welcome the Church Without Wall. Please partner with us. Partner with us as we serve God in this area of this work, this area of this corner of the world. Remove your offering if it's in the phone. Hold it as I pray before we bring it. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you and we bless you that in your name there is fullness of joy. We thank you, Father, that as we give our offerings to you, we give them with our open heart. We give them with a clear conscience that we know whom we give to. We know we do not give this offering to any human being, but we are giving to Jehovah Jireh. We are giving to the Jehovah Provider. We are giving to the owner of silver and gold. And we give it with open heart. Receive it, Jehovah God, and may you multiply what has remained in our purse, what has remained in our wallets, what has remained in our M-Pesa, what has remained in our various bank accounts. Save it, Father, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.
Ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, oh, ni ngome langu. Jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
sina.
I want to welcome you next week on Wednesday. As we continue our teachings, I will try, let's begin this service exactly at 6. I will be beginning to preach at around 7:10. I want to cover point number 5, 6, 7, 8, if God willing, on Wednesday. So that the other Wednesday, we talk on point 7, 8, 9, 10, and 11. And then the other Wednesday, before we go to another step, I will be taking you now on setting neighborhoods, setting your towns, setting your religion free. And then as we continue like that, we will continue until we go through this. We will reach a lifetime we are going to talk about steps in spiritual warfare. To understand how do I fight spiritual warfare. And therefore, next week, please come with a friend, come with your neighbor, and may God bless you, because we will be blessed together. And now, beloved of my Father, may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. May the Lord be gracious on you And may the Lord lift up his countenance and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Unapotoka, toka majestically as a child of the Most High God.
Oh, jina la Yesu, jina linabariki, jina la Yesu ni.